Mkutano huu ni wa wafanyakazi waliokuwa wafanyakazi wa New Habari 2006 Limited, kampuni ambayo ilikuwa inazalisha magazeti ya Mtanzania, Rai, Dimba, Bingwa, The African. Mtakumbuka siku mbili zilizopita tulifanya mkutano wa habari. Katika mkutano ule tulieleza mgogoro tuliokuwa nao na mwajiri wetu kwa kutokupeleka stahiki zetu za mafao ya mifuko ya jamii tangu kipindi ambacho tumeanzishwa kazi mwaka 2009, takriban miaka mitatu iliyopita. Lakini baada ya mkutano ule tulipata nafasi ya kuongea na mmiliki wa kampuni ya New Habari 2000 Bwana Rostam Aziz, na tukafanya majadiliano naye, na hakuwa na hiana, akaona amalize hili tatizo. Labda urefu wa jinsi tulivyoongea naye utapatikana katika taarifa yetu ya habari ambayo inakwenda kusomwa na msomaji wetu Arodia Peter ambaye ni katibu wa wafanyakazi wanaodai mafao.
Mtakumbuka kuwa jana au juzi tulikutana nanyi kuelezea malalamiko yetu ya msingi kuhusu mwajiri wetu wa zamani kampuni ya New Habari 2006 Limited na mmiliki wake Mheshimiwa Rostam Aziz. Tuliwaeleza mengi na jinsi gani tulivyokuwa tunapitia maisha magumu, kwa sababu kwa miaka mingi tumekuwa hatujalipwa haki na mafao yetu kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na kampuni ya New Habari. Kufuatia mkutano wetu huo wa juzi, yamekuwepo maendeleo ya haraka na ya msingi sana. Tunataka kuwapeni taarifa kuhusu maendeleo hayo. Sisi viongozi wa wafanyakazi wa zamani wa kampuni ya New Habari 2006 Limited, jioni ya juzi Alhamisi Februari 3, 2022 tulifanya mkutano wa dharura na Bwana Rostam Aziz ambaye ni mmiliki na mwekezaji wa ndani wa kampuni ya New Habari 2006 Limited ili kutafuta majawabu ya matatizo ya malipo yetu, na mkutano huo ulikwenda vizuri. Ndugu waandishi wa habari, jambo kubwa ambalo limejitokeza dhahiri wazi kuwa wakati tunazungumza nanyi juzi hatukuwa na taarifa za kutosha kwa mambo fulani fulani ya msingi, na zaidi hatukujua kwamba hata yeye mmiliki binafsi Bwana Rostam Aziz hakuwa na taarifa halisi na thabiti kuhusu madai yetu magumu yaliyokuwa yanatukabili sisi pamoja na maisha na familia zetu, kutokana na ukosefu wa mawasiliano ya kutosha kati yake na management ya New Habari. Baada ya kukutana na Bwana Rostam kwa mara ya kwanza kabisa, pamoja na kufanya kazi katika kampuni hiyo kwa miaka mingi, tumegundua ni mtu msikivu, mwenye utu na huruma, na ndio maana aliamua kutuita kwa dharura ili tutatue tatizo letu ambalo lilishindikana kwa miaka mitatu. Na tumekuja kugundua kwamba alikuwa hana habari kama tunadai. Kwa maana hiyo basi, kampuni tunapenda kuhakikishia umma wa Tanzania kuwa sisi hatukuwa na lengo la kumchafua binafsi kama Rostam Aziz, bali tulilenga kutoa dukuduku letu na zaidi kuonyesha ugumu wa maisha tuliyokuwa tunapitia. Kufuatia majadiliano ya kina na ya wazi kabisa kati yetu na Bwana Rostam Aziz, tumefikia mwafaka wa mambo yafuatayo. Moja, Bwana Rostam Aziz amelipa mafao yetu yote jana hiyo hiyo mara baada ya mkutano wetu ambao tuliufanya juzi. Mbili, sisi viongozi kwa niaba ya wafanyakazi wote wa zamani tuliokuwa tunadai mafao, tuliahidi kutoa taarifa ya kuthibitisha mwafaka kati yetu na Bwana Rostam. Taarifa yenyewe ndiyo hii. Baada ya taarifa hii, hatukusudii kutoa taarifa nyingine kuhusu swala hili isipokuwa kama kutakuwepo na ugumu katika kutekeleza makubaliano kati yetu na Bwana Rostam Aziz. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kutusikiliza, kwa kuwa nasi tangu mkutano wa juzi. Mmetusaidia sana, tumeweza kufikia mwafaka.
Kitu ambacho watu wengine hawaamini. Hata huko nje wengine walikuwa wanatukejeli, wanatutukana, wanadhani tunacheza, hatuwezi kufikia mwafaka. Lakini all in all, mwekezaji ametusikiliza, amesikiliza kilio chetu, ametambua udhaifu uliokuwepo kwenye management yake, ameamua kutulipa. Kwa hiyo sisi tunashukuru vyombo vya habari, tunashukuru serikali, waliingilia kati swala letu, walitupigia simu, walitufariji na matokeo yake ndio haya. Lakini pia shukrani zetu nyingi nzuri, tunapenda tumshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu serikali yake imejali kilio chetu, malalamiko yetu, na sasa tunashukuru hapa waandishi wa habari, mtajionea wenyewe cheki tunazo hapa hapa, mtaziona.
Tukisema tumelipwa kwamba hapa tunazo cheki mbili, moja ni ya NSSF na moja ni ya P, mfuko wa PSPSF. Hizi hapa ambazo zina malipo yetu. NSSF cheki ina amount 1,886,797,000. Hii ya PSSSF ni 1,078,343 na visenti senti. Ni bilioni 2 na la milioni 900.
Bilioni 2 na milioni 900 ndio cheki iliyoko hapo. Ile figa ya juzi ya 3.4 ambayo tulisema ina include package nzima ya malipo ambayo wafanyakazi wanapaswa kupewa, kwa maana kwamba kuna wengine walishaingiziwa kidogo nini nini, lakini milioni 600, naona ananiambia hapa mhasibu, milioni 600 ziliwekwa wekwa katika baadhi, lakini wengine wote ambao ilikuwa bado na wengine wamepewa kidogo, amount ndio hii ambayo inaenda kujazia pale ikaleta jumla hiyo ya shilingi bilioni 3.4.